أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، Tuko kwenye kitabu sala, babu salati al-kusuf, kwenye kitabu Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Alim al-Allama Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad bin Ali Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Tuko kwenye hadithi ya 412 katika nuskha yangu. Imepokewa hadithi hii ambayo inazungumzia sifa ya sala ya kusufu, wasifu na mtindo wa sala ya kupatwa kwa jua, kadhalika kupatwa kwa mwezi. Darasa zilizopita tumezungumzia sababu na hali zinazojitokeza katika kupatwa kwa jua na mwezi. Tukaona kwamba maelezo mengi ambayo yanaelezwa katika vitabu vya dini ya Kiislamu hayapingani kwa kiasi kikubwa katika suala la kupatwa kwa jua na mwezi na yale yanayoelezwa na wanasayansi. Sasa leo tutasoma namna ya swala ya kusufi inavyoswaliwa. Hadithi tulionayo leo ambayo tunaanza nayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: انخسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى فقام قياما طويلا نحو من قراءة سورة البقرة، ثم ركع ركوعا طويلا، ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم سجد، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم سجد، ثم انصرف وقد انجلت الشمس، ثم انصرف وقد انجلت الشمس فخطب الناس. متفق عليه واللفظ للبخاري. وفي رواية للمسلم صلى حين كسفت الشمس 8 ركعات في 4 سجدات، في 4 سجدات. وعن علي مثل ذلك. وله عن جابر صلى 6 ركعات ب4 سجدات. ولأبي داود عن أبي بن كعب صلى فركع 5 ركعات وسجد سجدتين، وفعل في الثانية مثل ذلك. طيب. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwanza kabla ya kufanya tarjama hadithi, nataka tufahamu kuwa suala la kupatwa kwa jua lilitokea mara moja tu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadhani hili tulilieleza katika darasa iliyopita kwamba suala hili halikujikariri, lilitokea siku moja ambayo ni siku aliyofariki mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Ibrahim.
Siku aliyofariki Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye mama yake ni Maria al-Qibtiyya, ndio siku jua lilipopatwa, na hiyo ilikuwa ni tarehe 28 au tarehe 29 katika mwezi wa Shawwal mwaka wa 10 Hijiria. Wanawachuoni wa hisabu ya mambo ya kifalak wanasema ilikuwa ni sawa na tarehe 27 au 28 Januari mwaka 632, na ilikuwa ni saa 2:30 asubuhi. Mara moja iliwahi kutokea na haikujikariri tena, lakini utaona kuna ikhtilafu juu ya rakaa ngapi huswaliwa, rakaa ngapi na sajida ngapi. Sana sana katika idadi ya rakaa ndio kuna khilafu. Tayib, anasema in khasafat ash-shamsu, lilipatwa jua, ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalla, akaswali. Fasalla, akaswali. Faqama qiyaman tawila, akasimama kisimamo kirefu. Nahwan min qiraati surati al-Baqara, kiasi. Nahwan kwa maana qadran, miqdar min qiraati surati al-Baqara, kiasi cha kusoma suratu al-Baqara raka ya kwanza, takriban aya 280 na ngapi? 86. Kwa hiyo kisimamo cha kwanza katika rakaa ya kwanza alisimama kiasi cha suratul Baqara, ndefu sana. Thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Baada ya kusoma sura hiyo ndefu, hakusema suratul Baqara, sema ni kisimamo kirefu chalingana na suratul Baqara. Tutakuja kuona kwa nini Ibn Abbas aseme mfano wa suratul Baqara, kwani asingetaja tu sura kama kasoma Baqara, kama soma sura fulani na sura fulani. Tutaona kwa nini Ibn Abbas aseme hivi, akadirie. Je, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa asoma kwa siri au ilikuwa ni kwa dhahiri? Na kama ni kwa siri, je, swala hii yaswaliwa kwa siri au kwa dhahiri? Na kama ni dhahiri, kitu gani kilichomshinda kutaja sura zilizosomwa mpaka akadiria sema mfano wa suratul Baqara? Tayib, thumma rakaa ruku'an tawila, kisha akarukuu rukuu ndefu. Thumma rafa'a, kisha akanyanyuka tena. Faqama qiyaman tawila wa huwa duna alqiyami alawwal, akasimama kisimamo kirefu pia, lakini kiko chini ya kile kisimamo cha kwanza. Kile cha kwanza tulisema mfano wa kisomo cha suratul Baqara. Amerukuu, Allahu akbar, yani baada ya kusimama kisimamo kirefu ambacho kinalingana na suratul Baqara, kisha akasema Allahu akbar, rukuu ikawa ndefu. Kisha samia Allahu liman hamida, akasimama kisimamo kirefu, lakini kiko chini ya kile kisimamo cha kwanza. Ukilinganisha hiki na kile cha kwanza, hiki cha kwanza ni kirefu zaidi kuliko hiki cha pili alichokisimama. Ndio maana akasema wa huwa duna alqiyami alawwal, nacho kiko chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa rukuan tawila, kisha akarukui rukui ndefu baada ya kisimamo cha pili. Wa huwa duna rukui alawwal, nacho ni kiko chini au iko chini ya rukuu ya kwanza. Ukilinganisha hii ya pili na ya kwanza, hii ya pili ni fupi katika hizo rukuu mbili. Thumma sajad, kisha akasujudi, lakini baada ya kusimama. Anataja kwa ujumla kidogo. Thumma qama qiyaman tawila, kisha akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, nacho pia ni chini ya kisimamo cha kwanza. Ukilinganisha kisimamo hiki Na kile cha kwanza hiki kiko chini kidogo. Thumma rakaa rukuan tawila, kisha akarukuu rukui ndefu. Wa huwa duna rukui alawwal, nayo ni chini ya rukuu ya mwanzo. Thumma rafaa faqama qiyaman tawila, kisha akanyanyuka akasimama kisimamo kirefu. Wa huwa duna alqiyami alawwal, nacho ni chini ya kisimamo cha kwanza. Thumma rakaa rukuan tawila, kisha akarukui tena rukui ndefu. Wa huwa duna rukui alawwal, nayo chini ya rukuu ya kwanza. Thumma sajada, kisha akasujudi. Hajasema sijida ngapi, lakini sijida ni mbili. Thumma nsarafa, kisha akaondoka, yani akamaliza. Waqad injalat ash-shamsu, na hali ya kuwa jua limeachiwa limefunuka. Fa khataba an-nas, akawahutubia watu. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Hadithi ni muttafaqun alayhi na lafdhi hili la Imamu al-Bukhari. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ya Muslim imekuja salla hina kusifati shamsu, aliswali pale lilipopatwa jua, thamania rakaat, rakaa 8, fi arba'i sajadat, kwenye sijida 4. Kwa maana kwamba aliswali katika rakaa moja rakaa 4, katika rakaa moja amerukui mara 4, na katika kila rakaa moja kuna sijida 2. Katika rakaa ya pili pia akasujudu mara 4, akarukui mara 4 na kuna sijida 2. Kwa hiyo rukuu ziko 8, amerukuu mara 8, thamania rakaat fi arba'i sajidat. Wa an Ali, na imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib mithlu dhalika, mfano wa hilo kwamba naye pia alifanya hivyo hivyo. Walahu an Jabir, na ana Imamu Muslim kutoka kwa Jabir riwaya inayosema salla sita rakaatin, aliswali rakaa 6 fi bi arba'i sajdat, kwa sijida 4. Kwa hiyo rakaa hii, hadithi hii au riwaya hii inaonyesha ya kwamba katika kila rakaa moja alirukui mara ngapi? Alirukui mara 3, na sijida vile vile kila rakaa moja na sijida 2. Wali Abi Dauda, na ana Abu Daud as-Sijistani riwaya an Ubay ibn Ka'b, kutoka kwa Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu, salla farakaa khamsa rakaat, ameswali akarukui rakaa 5, kwa maana katika rakaa ya kwanza rakaa 5, wasajada sajidataini, na akasujudu sijida 2, wafaala fi thaniyati mithla dhalika, na akafanya katika ya pili mfano wa hivyo. Yani katika rakaa ya pili nayo pia akasujudu mara ngapi, akarukui mara ngapi? Mara 5. Kwa hiyo itakuwa ni rukui 10 kwenye rakaa 2 na sijida 4. Tayib, imeeleweka? Ukitazama hadithi zimetofautiana katika kuainisha idadi za rakaa. Kwenye rakaa moja kuna rakaa ngapi? Kuna rukui ngapi? Kuna riwaya zinazosema ni rukui 2 kwenye rakaa moja. Kuna riwaya zinasema ni rukui 3 kwenye rakaa moja, na kuna zinazosema ni rakaa 4 kwenye rakaa moja, rukui 4 kwenye rakaa moja, na kuna riwaya zinasema ni rukui 5 kwenye rakaa moja. Almuhimu ni kwamba salatul kusuf imepokewa kwa kaifia tofauti, pamoja na kwamba suala la kusuf halikutokea ila mara moja katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu hii basi maulama wenye kuhakiki mambo almuhaqiqun katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa wanaipa nguvu hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo inaelezea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa 4 kwenye rakaa moja, kwenye rakaa 2, yani kila rakaa moja anarukui mara 2. Kwa hiyo akawa ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam rakaa 4 kwa rakaa 2. Wanaipa nguvu riwaya hiyo dhidi ya riwaya nyingine na wakaidhoofisha riwaya zilizobakia.
Na miongoni mwa maulama hao ni al-Imamu Shafi'i wa Ahmadu wal-Bukhari wa Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa ghayruhum rahimahumullahu ta'ala. Msimamo wao kwamba iliyothibiti ni rakaa 4 kwa 2, rakaa 4 kwenye rakaa 2. Tayib, anasema in khasafat ash-shamsu. Tumesema neno al-khusuf linahusu qamar, na ukisema al-kusuf ni ash-shamsu wal-qamar, inahusu shams, lakini al-kusuf pia inatamkwa kwa shams wal-qamar. Na hii ndio istilahi waliochagua mafuqaha katika vitabu vyao, na ndiyo iliyo kauli iliyo fasaha zaidi kama wanavyoeleza wanawachuoni wa lugha kina Al-Jauhari na wengineo. Inasema kasafat ash-shamsu wa khasafa al-qamaru. Muundo wa swala hii, kwanza hadithi inatufundisha kwamba kisimamo cha kwanza katika rakaa ya kwanza kinakuwa ni kisimamo kirefu, lakini pia kina maelezo, yatafuatia maelezo yake insha Allah. Lakini asli ilivyo ni kisimamo cha kwanza kurefushwa kikawa kirefu na kuswaliwa rakaa moja kwa rukui mbili na sijida mbili katika kila rakaa, na riwaya na rakaa inayofuata inakuwa ni fupi kuliko iliyotangulia. Kama katika rakaa ya kwanza, ile rakaa ya kwanza inakuwa ndefu. Katika rakaa ya kwanza ile rukuu ya ile kisimamo cha kwanza kinakuwa ni kirefu, na kisimamo cha pili kinakuwa kiko chini ya kisimamo cha kwanza. Kadhalika rukuu ya kwanza inakuwa ndefu, lakini ile ya pili inakuwa iko pungufu kidogo ukilinganisha na ile ya kwanza. Na rakaa ya pili inakuwa ndefu, lakini inakuwa iko chini ya rakaa ya kwanza kwenye kisimamo na rukuu. Kwa hiyo hali inakuwa namna hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anatoa ufafanuzi kwa kusema al-kusufu yatulu zamanuhu tara wa yaqsuru ukhra, Kupatwa kwa jua kunaweza kukarefuka katika wakati fulani, kwa sababu kama tunavyoona kwamba tumesema katika kupatwa jua, jua linaweza kupatwa inkisafun kulliyun, ikawa jua limepatwa ili ikawa ni muhkam, limezibwa kabisa, likamezwa lote. Likimezwa lote kunakuwa kama usiku, giza kabisa na nyota zinaonekana. Hii inachukua muda. Nadhani haina haja kuyarudia maelezo tuliyotoa katika darasa iliyopita kuhusu jua namna linavyopatwa. Ndio, haina haja kurejea kwa sababu tushatoa maelezo. Ambaye hakuwepo atauliza waliokuwepo. Lakini kwenye kupatwa kwa jua inawezekana ikawa inkisafu iko ni kulli, kwa maana jua limepatwa moja kwa moja, hakuna mwangaza wowote unaofika kwenye dunia, kwa kuwa mwezi umekingama baina ya jua na ardhi na uso wa ardhi, kwa mwangaza haufiki kabisa, ni giza. Jua likipatwa kwa sampuli hii muda unakuwa mrefu. Na kuna mmoja alita faida hapa kwamba upo mwaka mmoja Urusi jua lilipatwa kwa muda wa siku 3. Mwaka gani ilikuwa? Wallahu aalam, lakini hali iko namna hiyo. Kwa hiyo hii ni inkisaf, kusufi hii inakuwa ni muhkam ya muda mrefu, hali ikitokea namna hiyo. Na vile vile inaweza ikawa ni juz'i kwa sehemu fulani tu, ikawa hata kulitazama lile jua huwezi, sehemu fulani imepatwa. Na kama utachukua kitu kizito chenye kuonya Kama kioo tinted ambacho iko nguvu zaidi, utaona ile sehemu ambayo imezibwa. Utaona kwamba hapa jua limepatwa, ni sehemu hii ndio imezibwa, lakini kuna sehemu ambayo mwangaza wake unafika katika ardhi. Sasa tegemea limepatwa kwa kiasi gani. Wakati mwingine kule kupatwa kunaweza kukaa kukarefuka au kukawa kufupi kwa kiasi cha ile kule kupatwa. Fa idha azuma alkusuf, kule kupatwa kukiwa kukubwa, tuwilat as-salah hatta yaqraa bilbaqara wa nahwiha fi awwal rak'a. Watu wakishaona namna hiyo kwamba kusufu imekuwa kule kupatwa ni kukubwa zaidi na watu hawatarajii kwamba jua au mwezi utaachiwa sasa hivi, basi kisimamo kitarefushwa kwa kusomwa sura ndefu na rukuu yake itakuwa ndefu. Waqad jaat alahadithu as-sahiha bima dhakarna wa shuri'a takhfifuha lizawali sabab, na imewekwa sheria ya kufanya takhfifu kwa sababu ya kuondoka sababu, kwa sababu sisi hatuangalii kama mwezi umepatwa wote au jua limepatwa wote au kidogo. Hata kama limepatwa kidogo kiasi fulani, basi tutaswali. Kwa hiyo kama ikionekana khusuf au kusuf ni dhaifu ndogo kidogo, na wakati wote inaweza ikaachiwa, kadhalika swala inakuwa ni nyepesi. Wakadha idha ulima anna alkusufa la yatul, kadhalika ikifahamika kwamba kusufu haitarefuka. Wa in khaffa qabla as-salah shara wa aujaz, na ikiwa nyepesi kabla as-salah basi itafanywa nyepesi, so, wataanza swala na watafanya kwa ufupi. Wa alayhi jamaahiru ahli alilmi, na juu ya msimamo huo ndio wako wengi katika wanawachuoni. Liannaha salatun shuri'at li'illa wa qad zalat, kwa sababu ni swala ambayo imewekwa kwa ajili ya sababu maalum na ishaondoka. Na mfano wa hili itakapokuwa kusufi imekuja katika akhiri yaum, mwishoni mwa siku, pengine jioni, jua limepatwa wakati wa jioni. Kwa hiyo kama swala itarefuka, magharibi itaingia na wakati wake itakuwa dhiki, basi itaswaliwa kwa kadri ya wakati ule, na haitarefushwa mpaka baada ya ghurub, la, haitarefushwa zaidi ya hapo. Ni kiasi cha kuzama jua, basi swala itakuwa nayo imekwisha. Kwa sababu pia wamekhtalifiana wanawachuoni, je, kusufi ikipatikana wakati wa nahi, wakati wa kukatazwa kuswali sunna, je, itaswaliwa au la? Wanawachuoni wamekhtalifiana katika hilo, lakini Shafiia na wengineo katika wanawachuoni wanasema itaswaliwa kwa sababu hii ni sunna ambayo ina sababu. Sunna ambayo haina sababu hairuhusiwi kuiswali wakati wa makatazo. Nadhani haya yanafahamika katika masala ya salatu tatawwu. Tumeeleza haya kama ilivyopatwa hivi karibuni, jua lilipopatwa ilikuwa mwezi wa ngapi katika mwaka jana? Jua lilipatwa, lakini ilikuwa ni kabla ya ghurub, wakati wa jioni, na ilikuwa si muhkam kiasi fulani. Jua lilipatwa kiasi fulani, tukaswali salatul kusuf. Kwa hiyo itaangaliwa hali, imamu ataangalia hali ilivyo, kama ni mwezi au kama ni jua, basi itaangaliwa na wakati ule ambao imepatwa, basi itakwenda kwa kiasi hicho. Itaangaliwa swala, itapelekwa kwa kiasi hicho. Tayib, kama tulivyoona kuna ikhtilafu ya wanawachuoni. Wengine wanasema sababu ya ikhtilafu, kwa nini tukio limetokea mara moja alafu watu wanakhtalifiana? Kuna kauli zinasema kwanza hadithi nyingine hizo riwaya zake hazikuthibiti, kwa zimepewa nguvu nyinginezo. Wengine wanasema hii ni ihtimali, inawezekana kwa sababu wengine walikuwa wako mbali. Sasa rakaa alipokuwa ndefu mtu aona kwamba watu wamerukuu basi anarukuu, lakini hii liko mbali kidogo, kwa sababu safu zimepangwa na watu wanaangaliana kwamba safu ilikuwa hii na inafuata ile. Sasa wewe utarukui kabla ya kuangalia wenzako wa mbele.
Na maana kuna watu wengine wamerukuu mara 8 wakati watu wenzao wamerukuu mara 4 tu. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo liko mbali na akili, lakini kuzipa nguvu baadhi ya riwaya juu ya nyingine ni mimbabi aula. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema sura zote hizi kama Hanabila inafaa kuswali katika sura zote zilizotajwa, kwa kuwa wao wanaona kwamba riwaya zote zimethibiti. Lakini masala ya wahamu kwa wapokezi upo baadhi ya matamko katika hadithi kuwa wapokezi baadhi wanakosea, hilo jambo lipo. Kwa hiyo itaangaliwa ile ilikuwa na nguvu, umefahamu? Ama suala la Ibn Abbas kusema kukadiria, kwa sababu iko riwaya nyingine Ibn Abbas anasema wazi kwamba mimi nimeswali kwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikusikia kisomo chochote alichokisoma. Sallaitu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam asma minhu harfan min alqiraa, nimeswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikusikia hata herufi moja ya kisomo. Hapa anakanusha kwamba yeye hakusikia, lakini hakusema kwamba hakusoma. Maana baadhi ya maulama wamekwenda katika msimamo kwamba salatul kusufi itaswaliwa sirran, kwa siri, kwa sababu ni swala ya mchana kupatwa jua. Lakini si sawa. Ibn Abbas hajasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusoma, asema hakusikia. Na inawezekana hakusikia kwa sababu pengine kaswali mbali. Ni umma, watu wametoka kwa ajili salatul kusuf, umma wa watu. Mwaka wa 10 Waislamu washakuwa wengi katika mji wa Madina, pengine kachelewa kaswali nyuma, watu hakusikia yeye kisomo. Na hadithi tumesoma hadithi kabla ya hii katika darasa iliyopita, tumesoma katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam jahara fi salati al-kusuf biqira'atihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alidhihirisha katika kusufi kisomo chake. Na katika kanuni za ilmu, katika mambo ya usuli wanasema almuthbitu muqaddamun ala an-nafi, anayethibitisha anatangulizwa juu ya yule anayekanusha, kwa sababu li'annahu ziyadatu ilm, yeye ana ziada ya ilmu, anajua. Walladhi ya'lam hujjatun ala man la ya'lam, na yule anayejua ni hujja kwa yule asiyejua. Usiseme kwamba mimi sijui, mwenzako kwamba mimi najua. Nachukua haya maneno yanayojua kwamba mimi sijaona, mwenzako kwamba nimeona. Idha lam tara alhilala fasallim lirijali ra'awhu bil absar, kama anavyosema mshairi, ikiwa wewe mwezi ukuona, wakubalie waliouona. Kwa hiyo almuthbit muqaddamun ala nafi, hii ni kanuni katika kanuni za ilmu. Ibn Abbas anasema sikusikia, wengine wanasema alidhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kisomo. Tumefahamu hapo. Wakati wa kusufu, je, tutaswali salatul kusuf kwa taarifa na matangazo yanatolewa na watu wa falaki na watu wa idara za hali ya hewa kwamba kesho jua litapatwa, sisi tukiamka tutaswali au mpaka lipatwe? Aljawab ni kwamba kusuf itaswaliwa baada ya kupatwa kwa jua, si kwa taarifa. Na jua au mwezi ukishaachiwa, basi itakuwa wakati wake na umeshaisha salatul kusuf. Haya, hadithi nyingine, lakini baada ya adhan. Abbas radhiyallahu anhuma, kabla ya hapo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza, fakhataba an-nas, akawahutubia watu. Tayib, swali linakuja, je, salatul kusuf ina khutba?
Ni sharti lazima khutba iwepo kama vile salatu aljuma au salatu al-Eid? Tuseme kama salatu al-Eid baada ya sala inafuatia khutba. Aljawab, baadhi ya maimamu al-aimma al-thalatha Abu Hanifa wa Malik wa Ahmad na wengineo katika wanawachuoni wa Kiislamu wanasema hakuna khutba, yani hakuna sharti la khutba. Lakini al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala na Ishaq ibn Rahawayh na wengi katika wanawachuoni wa hadithi wanasema khutba ni mustahab, wale wanasema hakuna khutba kabisa. Lakini hawa katika wanawachuoni Imam Shafi'i na Ishaq ibn Rahawayh na ahlul hadith wanasema kwamba khutba ni mustahabba, na baadhi ya muhaqiqin wakafanya tarjihi, wakatilia nguvu hali, wakafanya tafsiri, wakasema ikihitajika kutolewa mawaidha kwa watu na kuwaongoza itakuwa ni jambo linalopendeza kufanya hivyo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoa khutba siku lilipopatwa jua, baada ya watu kutangaza na kusema kwamba jua limepatwa kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akawahutubia watu, akawathibitishia kwamba hii ni aya min ayati llah, ni alama katika alama za Allah za ukamilifu wa uwezo wake. Akabatilisha ile itikadi ya kimakosa ya kijahilia ambayo ilikuwepo kabla ya hapo na baadhi ya watu wakawa wako nayo kwamba jua linaweza kupatwa kwa sababu ya kifo cha mtu mkubwa muadham, au kwa kuzaliwa mtu mkubwa mwenye kuheshimiwa ambaye atakuja kuwa na athari katika ulimwengu. Kwa hiyo wakawa wana itikadi hizo kwamba jua na mwezi hupatwa kwa sababu hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia habari hizi akaitumia fursa hiyo kubatilisha fikra hiyo na mawazo hayo. Kwa hiyo itaangaliwa, imamu ataangalia kwamba patolewe khutba au la. Wewe utaangalia kwamba je, khutba ni munasib kuwaidhi watu katika jambo hili na ukaelekeza katika sunna, ni jambo munasib na linahitajika, basi fa khair, la basi hakuna lazima ya kutoa khutba ya katika ya salatul kusuf. طيب. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما هبت الريح قط إلا جثى النبي صلى الله عليه وسلم على ركبتيه وقال: اللهم اجعلها رحمة ولا تجعلها عذابا. رواه الشافعي والطبراني. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma habbat rihu, haujawahi kuvuma upepo, qattu, kabisa, illa jatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rukbatayhi, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hupiga magoti. Waqala, na akasema, Allahumma ij'alha rahma, ewe Allah ufanye ujalie upepo huo uwe wa rahma, wala taj'alha adhaba, wala usijalie upepo huo kuwa ni wa adhabu. Rawahu Shafi'i wa Tabarani. Amepokea hadithi hii al-Imam Shafi'i katika al-Umm na at-Tabarani katika al-Mu'jam. Hadithi hii haikuthibiti, hadithun dhaifun jidda, ni dhaifu mno, na sababu ni bwana mmoja anaitwa Husain bin Qais ar-Rahabi al-Wasiti. Husain bin Qais ar-Rahabi al-Wasiti, yeye ni matruk, hali yake ni mbaya sana katika upokezi wa hadithi. Kwa hiyo hadithi haikuthibiti, lakini tutaitolea maelezo kidogo. Mara nyingi hapa amesema ma habati rihu, haujawahi kuvuma upepo qattu. Neno arrih likitajwa kwa ifrad, neno rih, kwa sababu rih wingi wake ni arriyah. Rih likitajwa kwa ifrad mara nyingi linakuja kwa maana ya adhab, upepo ule wa adhabu, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, idh arsalna alaihim ar-riha al-aqim, Tulipowapelekea juu yao upepo tasa, idh arsalna alaihim riha alaqim, kwa maana kwamba upepo huu ulikuwa tudammiru kulla shay, ni mudammira, ndio maana kaitwa alaqim, hauzalishi kitu. Na ikija riyah, ikija kwa jamu, fatakunu bashaira khair, mara nyingi unakuwa kwa maana ya bishara za khairi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika suratul Hijri, wa arsalna riyaha lawaqiha, tukapeleka pepo hali za kuwa pepo hizo ni zenye kubebesha, pepo zile zenye kupandisha zinaitwa pepo lawaqiha, zenye kupandisha. Wanasema upepo huu usalitishwa kwenye mawingu, yakabebesha mawingu maji. Yakishaingia kwenye mawingu upepo huu, mawingu yanabeba maji, ndio maana ni lawaqiha. Ukipita katika mimea, mimea huzaa. Katika mti unapandishwa mti unazaa, ndio maana lawaqiha. Fa anzalna minas samai maa, tukateremsha kutoka mawinguni maji. Fa asqainakumuhu. Pana mafuuli wangapi hapo? Wawili. Fa asqainakumuhu, tukawanyeshelezeni hayo maji. Wama antum lahu bikhazinin, na nyinyi wala hamwezi kuyaweka hakiba. Kasema basi mvua ya mwaka huu itatutosha sisi, hata isiponyesha mvua miaka 10 haitoshi, hamwezi kuweka hazina ya maji. Allahu almusta'an. Kwa hiyo Allah akasema lawaqiha arriyaha, wa arsalna arriyaha, tukapeleka pepo zile za bishara ya mvua, lawaqiha, ambazo ni zenye kupandisha. Faanzalna minas samai maa, anasema ma habbat rihu qattu. Qat ni kwa tashdidi ya atta, ta inakuwa ni mushaddad, anasema qattu, mabniyun ala dhamm, inakuwa ni mabni ala dhamm. Hii ni dharfu zaman almadhi, lizamani almadhi ala sabili listighraq, kwa maana kwamba yani inameza wakati wote uliopita. Ukisema ma fa'altuhu qattu, sikufanya kabisa, yani ma fa'altuhu fi man qata'a min umri, sijawahi kufanya katika umri wangu wote, kwa sababu imechukuliwa kutoka kwenye qatattuhu ay qata'tuhu, ni mushtaq min qata'tu, min qatattuhu ay qata'tuhu, nimekata kabisa. Wayuta bihi ba'da an-nafyi walistifhami liikhtisasihi bih, mara nyingi hii inakuja baada ya nafi au istifham, ma fa'altu qattu, haiji baada ya ithbati. Umefahamu? Hizo ndio maana ambazo nimekusudia kuzitaja hapa za kilugha kama alivyoelezea Al-Bassam rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya mwisho, sababu ni hadithi dhaifu, tutaiacha kama ilivyo. Lakini pia kwa faida, hakuna sala ya kuvuma upepo isipokuwa imethibiti hadithi katika Sahihi Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa unapovuma upepo anasema dua ya kuvuma upepo. Nadhani mmehifadhi hiyo katika Hisnul Muslim. Upepo unapovuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka khairaha, ewe Allah, mimi ninakuomba khairi yake, wa khaira ma fiha, na khairi iliyomo ndani yake, wa khaira ma ursilat bih, na khairi ya kile ilichopelekewa. Tunaomba khairi upepo unapovuma. Kadhalika wa a'udhu bika min sharriha, na kuomba Allah ujikinge na shari yake, wa sharri ma fiha, na shari iliyomo katika upepo huo, wa sharri ma ursilat bih, na shari ya kile ilichopelekewa. Hii ndiyo dua ambayo Waislamu huiomba wakati upepo unapovuma kwa kasi. Hadithi imepokewa na Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih.
Wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Watu wangapi wanaiomba dua hii? Watu wengi hawakumbuki masala kama haya. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu salla fi zalzalati 6 rak'at, kwamba Mtume anasema, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba yeye ameswali wakati wa zilzala rakaa 6, wa arba sajidat, na sijida 4, wa qala hakadha salatu alayat, na akasema hivi ndivyo zinavyokuwa swala za ayat za matukio makubwa kama haya. Rawahu al-Baihaqi wa dhakara ash-Shafi'i an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu mithlahu duna akhirih. Amepokea hadithi hii al-Baihaqi na ametaja Shafi'i kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu mfano wake pasi na mwisho wake, huku mwisho kulikosema hakadha salatul ayat, hili halipo. Hadithi hii Sheikh Al-Albani hakuisema kitu, kwa maana hakuizungumzia kwenye vitabu vyake. Nani amesoma kwa labda kuna taaliki ya Sheikh Al-Albani, lakini baadhi ya wanawachuoni wanaifanya tahsini, wanaifanya kwamba ni hadithi hasan, kwamba katika wakati wa zilzal watu huswali rakaa 6 katika rakaa 2, yani rakaa moja wanasujudu mara 3. Wanasema zilzala ni mtetemeko unaopatikana katika mgongo wa ardhi, katika sehemu ya juu ya ardhi, ambayo inatokana na udhaifu unaozalikana katika kushuru al-ardhiya, lile ganda la juu la ardhi. Kwa hiyo ardhi ikawa inazusha mtelezo ndani yake na mawe yanaporomoka katika ardhi yenyewe kwa yenyewe, ukapatikana mpasuko katika ardhi. Na pia vile vile wanasema sababu nyingine ni alburkan thawranu albarakin, ni kulipuka volcano. Kwa hiyo vitu hivi husababisha zilzali. Kwa hiyo inapotokea hali kama hiyo watu huswali. Na Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika fatwa yake anasema wanaswali watu kwa aya yoyote inayojitokeza, iwe ni zilzal au mafuriko au upepo mkali na mengineyo. Zile kawarithi kubwa kubwa zinajitokeza, basi watu huswali swala za kusuf, swala ya nini ya khauf au swala ya za ayat au shiddatu dhalma adh-dhulma, giza kali na mengineyo. Lakini kauli ya sawasawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema yusalla likulli aya kama nazal dallat ala dhalika as-sunan wal athar, watu wataswali kwa kila aya kama zilivyofahamisha katika hilo aya na athar. Lakini katika muhaqiqun baadhi yao wanasema hakuna swala isipokuwa swala ya kusuf na nyingine zilizopokewa katika sunna. Ama swala ambazo hazikupokewa katika sunna, kwa maana kwamba hazikuthibiti, kama swala ya kuvuma upepo mkali, swala ya radi na umeme wa radi, sawaiqi zile, hakuna swala ya sampuli kwamba kwa sababu radi zimekuwa kali watu waswali, ila zile zilizopokewa. Imepokewa salatul kusufi na swala gani tena? Kama ikiwa hadithi imethibiti, basi na swala ya zilzali na salatul khawf. Ama swala za kuunguruma radi hizo hazipo. Kwa faida, naanza kutuelezea au anafahamu kuhusu masala ya zilzali. Wanasayansi wanasemaje kuhusu zilzali? Sababu yake nini? Kiacha hizi tulizozieleza. Nani anajua? Wengine wanasema zilzali ni tabia nchi, yaani ule wanasema ni Ni uoto wa, ni hali ya asili inajitokeza tu, ardhi inakuwa hivi basi inafanya inatetemeka, na watu wana vipimo vyao walivyovikadiria na ukubwa wa zilzali. Lakini pia inatajwa kwamba kukithiri kwa zilzali, kwa matetemeko ya ardhi, ni moja katika alama za kiyama. Zilzala ya ardhi, kadhalika zilzala ya hali ya amani, kwa maana kwamba hali kutetereka ikawa hakuna amani. Yote hayo ni katika alama za kiyama. Lakini pia ni katika vitu vyenye kukumbusha kiyama, kwa sababu siku ya kiyama, kwa tukio la kiyama, kutakuwa na zilzala kubwa ya hali ya juu ambayo haikadiriki kwa wanadamu, wanadamu hawezi kuvumilia. Inna zalzalata saati shay'un adhim, tetemeko la kiyama ni kitu kikubwa sana. Na anaweza kueleza tupate faida. Wana walimu wengi hapa wanaosomesha geography, wanaosomesha science, somesha science, yani mambo ya science, sio elimu za ardhi, geology. Aha, kuna maelezo yoyote?
Maelezo nakumbuka,
Ngoja anze yule alafu atafuatia shehe hapa. Sasa watu wasikie,
maelezo nakumbuka kwamba inatokea tetemeko la ardhi kwa zilzala au kwa lugha ya Kiingereza wanaita earthquake, kwamba inatokana na baadhi ya vitendo ambavyo vinatokea underground, yaani chini ya ardhi.
sisi hatusikii huku.
Yaani kuna vitendo ambavyo vinatokea chini ya ardhi.
Kitendo gani?
Kuna baadhi ya layers zinakuwa zina move, yaani kuna baadhi ya matabaka yanakuwa yanatembea, sema wanaita tectonic plates zinakuwa zinatembea. Sasa zile zinapokuwa zikisogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zinasababisha kutikisika, na miongoni mwao pia kuna kitu kama ujiuji unaitwa lava ambao kuwa ukitoka nje ya ardhi unakuwa volcano, volcano. Wakati mwingine kuwa unakuwa umechemka ule unataka kutoka nje, lakini hautoki moja kwa moja. Vile ukiwa unataka kutoka ndio unakuwa zilzala. Na uji wenyewe ukitoka ukimwagika unakuwa ni volcano.
Tayib. Naam sheikh.
Maelezo nadhani kama ulitoa kwamba kunatokea udhaifu ndani, kama ni pande za ardhi za juu ikikatika, na amesema ndani kuna uji uji, ni uji mzito ambao unatoka kwenye hii volcano ambayo inatoka. Kwa hiyo anasema kama kuna udhaifu, ina maana kwamba pande za juu likikatika likiingia ndani ndio ule mtetemeko unatokea, ambayo inakuwa ni zilzal. Alafu kuna nyingine ambayo inatokana na hiyo volcano ikilipuka, basi kunakuwa na udhaifu. Kwa hiyo ni kama hayo.
Kwa maelezo ni kama niliyataja. Natija tawaturi ajzai al-ardh al-qushur al-ardhiyya, ule udhaifu unaopatikana katika tabaka za ardhi. Ardhi inapokuwa imekatika, mapande ya ardhi au mawe yake yanapokuwa yameporomoka husababisha zilzala. Kadhalika volkano, thauranu albarakin, kule kulipuka kwa ile volkano husababisha zalazil. Lakini yote haya biyadillah, anayefanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia inabatilisha ile dhana ya kijahilia. Na anajua kuna dhana za kijahilia za kienyeji yenyeji zile, sababu ya zilzala. Na anajua watu wanasemaje kuhusu zilzala, sababu yake nini? Hawamje kusikia nao
Nishasikia lakini Morogoro wanasema kuna joka kubwa lilikuwa linahama kutoka mlimani kwenda sehemu nyingine.
kwamba kuna joka kubwa la hama ilikuwa kutoka milimani na sehemu nyingine, kwa sababu ya zilzala. Aha, sababu za kienyeji hizo. Na nyingine nani? Na
Wengine wanasema kwamba ardhi imebebwa na ng'ombe mkubwa.
naam, hii ndio sababu ambayo pia imeenea sana kwamba ardhi imebebwa Na ng'ombe mkubwa, kuna jing'ombe lina mapembe makubwa limeizuia ardhi. Kwa kitikisika hivi ardhi nayo yatikisika. Lau kana aljahlu baqaran ladhabahtuhu, lau ingekuwa ujinga ni ng'ombe ningemchinja, ili watu wasiwe wajinga. Kwa ujinga utakuwa umekufa. Kwa hiyo wanasema kuna jigombe kubwa ndio limebeba ardhi kwa mapembe yake, limetulia tu. Sasa akisema ajikuna hivi ageuka kidogo, ardhi nayo yatingishika. Huu ni kwa haya mambo ya kienyeji ambayo watu wanasema, lakini watu wenyewe wanasadikisha, si mchezo. Waona kwamba ni sawa hivyo wanavyosema, si sawa, ni uongo mwingi. Wallahu aalam. Kwa hiyo mlango huu wa salatul kusufi umekwisha. Darasa ya kesho insha Allah tutasoma swala ya al-istisqa. Al-istisqa'u, salatu babu salati al-istisqa'i, mlango wa swala ya kuomba mvua. Allahu akbar. Haina haja kutoa mifano ya swala ya kusufu inavyoswaliwa kwa sababu inafahamika na inaswaliwa akthar min marra. Huyu alikuwa kalala, ndio maana nauliza maswali haya. Sababu gani Ibn Abbas alikisia suratul Baqara? Naam, swali jingine. Naam.
Langu ni kwamba inafaa, je, inafaa kuswali kwa taarifa kwamba labda mtu fulani kulikuwa imepata
Hatuswali kwa taarifa, pia ulikuwa umesinzia. Hatuswali kwa taarifa, tutaswali kwa kuona. Lakini tunaambiwa mathalani Afrika ya Kusini mwezi umepatwa, watuhusu nini sisi mwezi huo? Na tukiswali na hali ikatoweka, bado swala haijamalizika, itamaliziwa. Ikiwa hali imeisha, basi swala itamaliziwa. Lakini pia tulieleza athari za kupatwa kwa jua au mwezi. Si jambo dogo kama wanafikiria watu, athari yake ni kubwa, kwa sababu kuna uwezekano, kwa sababu bahari zinajaa na kuna uwezekano wa kuzidiwa nguvu bahari kwa kujaa kwake, ikapwaya ikaachia maji yakapanda katika ardhi, ikawa ni halaki kwa viumbe. Nasema vipi kile kisa alichokieleza Ibn Kathiri katika sura Taha kuhusu mnyama thara chini ya ardhi? Wallahu a'lam, sijui, labda tuliangalie jambo hili. Imamu atajuaje kama sasa jua limeachiwa? Anaweza kujuaje jua limepatwa? Sasa atajuaje kwamba sasa limeachiwa? Kama sasa limeachiwa swala basi. Hem, tuambiane jamaa, atajuaje imamu?
Angalia kwa mwanga wa jua.
Kama ni mchana mwangaza utaongezeka. Jua likiachiwa mwangaza utaongezeka wa jua. Labda kama kuwe na mawingu sasa. Lakini hata kukiwa na mawingu, jua linapopatwa na linapokuwa limeachiwa kuna tofauti. Kwa sababu hata jua, hata kuwe na mawingu kiasi gani, lakini mwangaza wa mchana unakuwepo. Au ishawahi kutokea mfano mawingu yamefunga ya mvua ikawa usiku kama hivi, giza la usiku linafahamika na mwangaza wa mchana unafahamika hata kukiwa na mawingu.
Kwa kama jua limeachiwa, mwangaza wake utafahamisha kwamba sasa jua limeachiwa. Wallahu aalam. Lakini masala ya kukisia pia yanakwenda hivyo. Na pia ikija taarifa mathalan mtu akasema jua limeachiwa au mwezi umeachiwa, basi swala itaisha. Na katika hikma za Allah tabaraka wa taala, sijajua kwa undani wake, niliwauliza hapa, jua halipatwi isipokuwa tarehe za mwisho katika mwezi, tarehe 28 au tarehe 29 za mwezi wa Kiislamu Hijiria, kwa kuzingatia mwezi mwandamo. Jua haliwezi kupatwa katikati ya mwezi tarehe 14 au tarehe 15, na mwezi haupatwi isipokuwa katika siku za mwezi mpevu, tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15. Haiwezekani jua likapatwa tarehe 3 Hijiria au tarehe 20 na ngapi huko Hijiria, la. Kuna mahesabu hapo ya nani anajua habari hizo? Niliuliza hapa. Tayib, nini hukumu ya mtu ambaye hata swali swala hii pasi na dharura? Hii ni sunna, atakuwa amepitwa na khair. Nimeshiwa na kalamu hii, pencil haionyeshi kabisa. Aliandika hivi, tutamwadhibu kwa kumnyima. Sema ulitokea mzozo baina ya walimu wa dini na mwalimu wa masomo ya science katika shule moja Islamic hapa Tanzania. Upande wa wale walimu wa dini wanasema jua linazama katika matope, fi ainin hamia, katika kisa cha Dhulqarnaini. Wale wa sayansi wakapinga kwa kutumia sayansi ya kuzunguka dunia katika muhimili wake. Je, ni upi ubainifu? Hawa waliosoma dini hawakusoma dini vizuri, hawakufahamu murad. Lao wangerejea katika tafsiri za wanawachuoni wangeona kwamba muradi ya kuwa jua lazama fi ainin hamia, katika chemchemu ya matope, ni ule upeo wa wale wenye kutazama. Wao wanaona kama vile jua lile lazama, kwa sababu mbele yao kuna bwawa, ziwa hivi. Sasa mwisho wanaona jua lile limezama kama limetua kwenye matope. Ni upeo wa macho yao ilikuwa hivi, lakini si kwa maana kwamba jua latua kwenye matope, ila wanawachuoni wa Kiislamu, na ndivyo ilivyo, la, yani katika mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba jua linakwenda kila siku, halichomozi ila baada ya kusujudi chini ya arsh Arrahman. Na sisi tunaamini hivyo, na Allah ndiye anipa idhini ya kuchomoza, linachomoza kwa siku nyingine. Kwa hiyo sisi tunaamini ya kwamba hali hiyo inatokea. Na suala na kusema kuwa sayansi wakipinga kuwa kutumia sayansi ya kuzunguka dunia katika muhimili wake, hivi ni vitu viwili tofauti. Masala ya dunia kuzunguka katika muhimili wake ni kitu mbali, na suala la kuzama jua ni kitu mbali, kwa sababu masafa baina ya dunia na jua ni masafa marefu sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuvihusisha kwa karibu hivyo, kwamba kwa sababu jua lazunguka kwenye muhimili wake, kwa hiyo ni dunia inazunguka kwenye muhimili wake, kwa hiyo jua halizami kwenye matope. Mbona naona kama ni vitu viwili tofauti, au muone ni kitu kimoja? Yaani wale kama ikiwa hoja zimetolewa hivyo, wale waliosoma dini wakasema jua lazama kwenye matope, ndio hoja walioitoa, itakuwa wao hawakusoma dini vizuri. Na hawa wanaosema kwamba jua halizami kwenye matope kwa sababu dunia zunguka kwenye muhimili wake, hawa watu wa shule itakuwa pia hawakusoma vizuri, au itakuwa wamepatia? Kwa mtu akisema mathalan jua lazama mahali fulani, kamwambia hapana, halizami huko kwa sababu dunia zunguka kwenye muhimili wake, au sijaelewa mimi? Lakini swali limekuja, wale wa sayansi wakapinga kwa kutumia sayansi ya kuzunguka dunia katika muhimili wake. Sasa watakuhusisha vipi masala ya dunia kuzunguka katika muhimili wake na suala la jua kuzama kwenye matope? Naona kama ni masala mawili tofauti. Na suala la jua kuwa lazunguka ni suala ambalo wanasayansi walikuwa wakilipinga, lakini Qur'ani imelithibitisha kwamba washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru alazizi alalim, kuwa jua linazunguka na linatembea katika mustakari yake. Kadhalika mwezi inapita katika orbit, inapita katika njia yake, na vitu hivi havikutani, kila kimoja kinapita katika sehemu yake, wala haviwezi kugongana kutokana na masafa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya mmoja katika ikhwa kwenye darasa iliyopita ni kwamba baadhi ya wanasayansi wanathibitisha kwamba jua linazunguka kama Qur'ani inavyosema, kwa kanuni ya kwamba kitu chochote kidogo huzunguka kikubwa. Kwa hiyo katika yale magalaksi yaliyokuwepo, galaksi iliyopo katika jua, galaksi ya jua ni ndogo, inazunguka yale magalaksi makubwa. Sayansi inasema hivyo. Lakini sisi kabla ya sayansi na kwenda huko tunaamini yaliyo katika Qur'ani. Na siku zote kama Sheikh Ibn Uthaymeen anavyosema, Qur'ani haipingani na uhalisia, hali halisi ilivyo. Kwa hiyo usije ukapinga jambo ambalo limethibiti kwa yakini kwamba liko hivi, ukataka kutumia baadhi ya aya za Qur'ani kuzigonganisha na uhakika wa mambo yalivyo. Haipingani. Imma itakuwa wewe hujaelewa au hiyo hakika inayotajwa ni ya uongo. Imma hujaelewa Qur'ani, kwa hiyo waona kama Qur'ani yagongana na uhalisia kwa sababu wewe hujaelewa, au hiyo hali ya hakika inayotajwa, nadharia fulani inayotajwa ni ya uongo, si nadharia ya kweli. Lakini kama imethibiti kwamba ni ya kweli, basi haiwezi kupingana na Qur'an. Na pia tutoa kama tambihi kwamba watu wasipende sana kuitumia Qur'ani katika kuyathibitishia baadhi ya matukio ambayo yanazungumzwa na wanasayansi, na hali ya kuwa mtu uwezo wake katika dini ni mdogo. Wanasayansi, sayansi imeingiliwa na siasa ndani yake, haiko safi mpaka mambo yathibitike kweli kweli. Lakini mara nyingi zinaitwa nadharia, utakuta ni nadharia tu, baada ya miaka 50, baada ya miaka 20 utakuta kuna mtu anakuja kupikwa analeta jambo jingine. Wewe ushasema Qur'ani ishasema, wataka kuthibitisha Qur'ani kupitia sayansi, alafu wanakuja kubadilisha kwamba sio hivyo, yale ilikuwa makosa kwa sababu kadha wa kadha. Je, Qur'ani nayo ya makosa sasa? Kwa hiyo yale yao yakithibitisha Qur'ani, yakiwa yanaunga mkono Qur'ani, tunazidi kupata yakini katika dini yetu kwamba haya yaliyomo katika dini yetu na kitabu chetu ni mambo ya haki. Inaitwa maudhui nyingine ziko mbali kidogo. Swala kuswali swala ya Isha bila adhan. Suala hili ni swali liko nje ya darasa letu. Ngoja tuangalie maswali mengine yakiwa Tumekamilisha, basi tuangalie swali hili kama wakati utakuwepo. Ni wakati gani swala za sunna zimekatazwa? Baada ya swala alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua, na wakati wa zawal, jua linapokuwa katikati, na wakati wa isfrar, yani baada al-asri, kabla ya ghurub, jua linapobadilika kuwa la manjano. Jua likipatwa lote, kiza kikatanda, tutaswali vipi katika swala za mchana? Tutaswali kila swala kwa wakati wake. Utauliza tutaswali vipi kwa wakati wake? Alhamdulillah, sasa hivi kuna wasaa, kuna wepesi. Unaweza kujuaje kwamba sasa hivi tayari adhuhuri ishaingia au saa nazo pia zasimama? Sijaelewa muulizaji amekusudia kitu gani. Swala ya adhuhuri mathalan, tutajua imeingia vipi na wakati jua limepatwa? Je, inafaa kuswali kwa jamaa nyumbani na familia yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali kwa jamaa kwa pamoja na watu wote, lakini kama haikutayasari, pengine katika mji huo watu hawaswali swala hiyo, basi utaswali nyumbani. Sijaelewa huyu anauliza kitu gani, na pengine kuna watu wengine wana wazimu, wajifunze kuuliza. Anasema, je, mwezi ukipatwa sana kutadhiri mchana? Maana yake ndio nini? Mimi sielewi. Kuna mtu ameelewa swali lake? Haya. Wengine wanaandika hati ndogo sana, karatasi hazitoshi, sio?
Labda nachomaanisha hapo kwamba tuliona kwa mfano jua limepatwa siku tatu katika uweusi. Sasa labda anaulizia mfano mwezi umepita labda siku ya kesho yake au siku mbili. Je, kupatwa kwa mwezi ile giza lake inaweza kapelekea jua mchana lisiakisi mpaka wakati wa mchana? Nachokusudia labda.
Sijaelewa.
Yaani ikitokea mwezi, sisi tumesoma kwamba mwezi unapatwa usiku na jua linapatwa wakati wa mchana, na jua linapatwa wakati wa mchana, lakini ikaonekana labda katika miji mingine jua limepatwa labda kwa siku tatu mfululizo, kwa kiasi kwamba ikawa ni usiku usiku usiku, mchana pia unaonekana usiku.
Naam, mwezi unapatwa usiku.
Sasa katika hali ya mwezi ikitokea labda nao umepitiliza kwa siku mbili au usiku mara mbili mfululizo umeshika, usiku wa kwanza na usiku wa pili. Je, hali ya wakati wa mchana mwanga wa jua unaweza ukaakisi mchana ukatokea au giza?
Kwani kuna mahusiano gani baina ya mwanga wa jua na mwanga wa mwezi? Allah tabaraka wa taala amelifanya jua kuwa ni siraji na ameifanya qamar kuwa ni nur. Kuna tofauti. Siraji ni mwangaza, ni moto au ni mwangaza wenye kuchoma, na nur ni mwangaza ambao hauna makali. Na sababu ni kuwa jua au mwezi unaakisi mwangaza kutoka kwenye jua. Ni kama umemulika tochi yako kwenye kioo, alafu kioo kinaakisi mwangaza, kinamulika sehemu nyingine. Kwa hiyo jua au shamsu yastamiddu nurahu min ash-shams, mwezi inachukua mwangaza wake kutoka kwenye jua.
Kwa hiyo dunia inapopita katikati ikazuia, ikawa mwangaza wa jua haupiti katika mwezi, haufiki katika mwezi, basi mwezi unaonekana bila ya nuru, unakuwa umepatwa. Lakini jua litaendelea kuimilika ardhi kama kawaida, kama alivyopanga Allah tabaraka wa taala. Usiku utakuwa usiku na mchana utakuwa mchana. Hata jua lipatwe wiki nzima, kwa sababu jua halitegemei mwangaza wa mwezi. Sasa kama swali hilo liko hivyo, ndo maana yake, basi pia liko mbali kabisa na hili. Unafahamu? Hapa kuna swali jingine pia liko nje. Tunaomba ufafanuzi wa jambo ambalo ni geni baadhi yetu, nayo ni kuzichanganya sala mbili, magharibi na isha, kama ilivyotokea tarehe 12 mwezi huu, na sampuli yake mpya ya adhana masikioni mwetu. Naam, hii ni swala pia liko nje ya darasa yetu. Kama itakuwa tumemaliza, tunaweza kuangalia masala haya. Naomba huyu asema, naomba tufahamishe kuhusu swala ya isha bila ya adhana. Adhana ni sunna, na adhana huadhiniwa kwa lengo la kufahamisha kuingia wakati wa as-sala, wakati wa sala, kwamba sasa swala wakati wake umeingia, na ndio maana adhana huadhiniwa mwanzo wa wakati. Na itakapokuwa watu wamechelewa kuadhini na misikiti mingine ishaadhini, kwa kauli ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, zitatosha adhana za msikiti mingine, na waliobakia kama takimu basi itakuwa kadhia imeisha, wala haihitaji kwamba lazima uadhini hata saa 3 za usiku lazima uadhini wakati watu washaadhini misikiti mingine. Hii ni fatwa ambayo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ameitoa na inafanyiwa kazi, walillahi alhamd. Ama suala la kuchanganya swala, Ahlusunnah wal Jamaa wote wameafikiana kwamba wakati wa mvua, yani kwa wakati wa udhuru, kuipatikana udhuru wa kuzikusanya swala mbili katika wakati mmoja zitakusanywa. Miongoni mwa nyudhuru hizo ni safari, miongoni mwa nyudhuru hizo ni mvua. Swala huchanganywa kwa ajili ya udhuru. Watu wanapokuwa safarini wanachanganya swala, ikaswaliwa adhuhuri na alasiri katika wakati wa adhuhuri au wakati wa alasiri, zote kwa pamoja. Magharibi na isha zikaswaliwa kwa wakati mmoja zote. Hii ni sunna imethibiti, bali baadhi ya wanawachuoni wanasema kwa watu waliokuwa safarini ni wajibu kufanya hivyo, na wengine wakasema wakitimiza swala yao haitasihi kwa watu waliokuwa safarini. Ama suala la mvua pia wanawachuoni wamelizungumzia kwamba ni udhuru wa kukusanya swala. Wengine wanaona tofauti kwamba watu watatakiwa waswali majumbani mwao wasiende msikitini. Na adhana imethibiti, adhana inavyoadhiniwa wakati wa mvua imethibiti katika vitabu vya hadithi, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim na vinginevyo, kwamba muadhin atasema baada ya hayya ala mbili, baada ya hayya ala alfalah atasema sallu fi rihalikum. Pia vile vile atasema, akitaka atasema sallu fi buyutikum, swalini katika majumba yenu. Ndio maana yake swalini nyumbani. Sallu fi buyutikum, swalini majumbani mwenu. Au atasema mwisho baada ya adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, atasema sallu fi buyutikum. Umefahamu? Kwa hiyo ikisema vile, ukisikia adhana hiyo usije msikitini, swali nyumbani.
Sio sallu fi buyutikum na waje msikitini. Utakiwa uswali huko nyumbani, kwa sababu ushaambiwa swalini nyumbani. Sasa haya yote yamethibiti katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yabaki watu kujua na kutokujua. Kwa maana yake ukisikia swallu fi buyutikum, yani swalini nyumbani. Lakini mathalan tumekuja kuswali swala ya maghribi, hali ya hewa imebadilika, pengine tuone ishara ya mvua, itanyesha mvua kubwa, twaswali maghribi na isha kabisa, watu wawahi kurudi majumbani. Wallahu aalam. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamethibiti, inatakiwa yasomwe. Nadhani itatosha kwa leo. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.